Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake. Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake.
Haleluya! Bwana asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa unawaitaje the youth. Let me call them, you know how are dancers. I congratulate you for winning that prize. Wacha niwa encourage. Continue dancing for Jesus. And I tell you, vile tumeimba hapa, baraka zake zitakuwa zinatiririka because you've chosen to dance for Jesus, not for the world. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana na Mungu awatende mema na azidi kuwainua katika hiyo huduma. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana ni kwa sababu hakika yeye ni mwema na wema wake na fadhili zake hakika ni za milele na milele. Bwana apewe sifa. Leo nahisi tuendelee na ile maongelezi tulikuwa nayo that Wednesday, and it was about living in the Spirit. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Semeni, living in the Spirit. Yes, living in the Spirit. And we are talking about living in the Spirit for God because we know there are some other spirits. Bwana asifiwe. We are talking of living in the Spirit with God or walking with God in His Spirit. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na nitaanza kwanza na kwa nini tulianguka? Kwa sababu Mungu alipotuumba, alituumba ili tuwe na ushirika pamoja na yeye. Alituumba ili tukaishi na yeye milele na milele. Wapendwa, kando ya viumbe vyote Mungu aliziumba, ilimbidi achukue time with man. Ndio tuone vile Mungu anatupenda. Vile viumbe vingine vyote alikuwa anasema na viwe na vinakuwa. Lakini kwa binadamu, and it is the last creation that he created. Ilibidi Mungu achukue mchanga aumbe hiki kiumbe, na kikakaa bila uhai until Mungu alikipuliza. Bwana asifiwe. Na ndiposa tukawa hai. Kwa hivyo hii roho ya Mungu, hii pumzi ya Mungu ambayo alitupulizia itaishi milele na milele. Bwana asifiwe. Tutaishi milele na milele. Na wacheni niwaambie wapendwa, binadamu tu ndiye kiumbe ambacho kina mwili, kina nafsi na kina roho. Bwana asifiwe. Hizi viumbe vingine vyote ambavyo Mungu aliviumba, ndiyo aliviumba na mwili na ziko na nafsi yazo, lakini hazina roho wa Mungu. Bwana asifiwe. And that is why man will live forever and ever. Bwana asifiwe. Tunaona, na pastor nitahubiri na wewe. Mimi nafurahi yangu ukinisomea. I'm a little bit challenged kusoma nini? Kusoma hard Bible. Lakini hiyo si sababu ya kufanya nikose kusoma neno. Praise the Lord. Praise Jesus. Pastor, I want you to read for us Genesis chapter 3 verse 1 to 6. Na Mungu atatubariki. Na kama ingewezekana pastor, ungesoma na Biblia ya Kiswahili.
Genesis.
Chapter 3 and verse 1 and 6.
Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile tunda ya mti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio ya bustani, narudia tatu, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya hiyo mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kuwa chakula, wapendeza macho, nao mti wa kutamanika Kwa maarifa basi alitoa matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Amen.
Praise Jesus. Praise the Lord. Hapo ndipo palikuwa mwanzo wa downfall ya binadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akituumba alituumba ili tuishi na yeye milele na milele. Mungu alituumba ili tuwe na fellowship na yeye. Lakini wakati hii dhambi iliingia duniani, ndiposa tulipungukiwa na wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Na tumeona, tumesikia vizuri sana. When Eve ate the fruit that was forbidden, the fruit of knowledge. Bwana asifiwe. Na Mungu hapo awali alikuwa amewaambia wasikule hiyo tunda. Walikuwa wamepatiwa ruhusa ya kula all the other fruits na wakaambiwa hiyo wasile. Lakini mnaona uongo wa shetani. Shetani aliingia nyoka. Actually it was not the nyoka itself ambayo ilimdanganya Eve. It was the Satan himself aliingia ndani ya nyoka, na nyoka sasa ndio ilikuwa inazungumza haya maneno. I mean, shetani ndio alikuwa anazungumza hii maneno akiwa ndani ya hiyo nyoka. Na tunaona vile alikuwa ana manipulate, akimwambia hakika Mungu hakusema, Mungu hakusema hivi. And it is so sad that our first parents wali fall victim of hiyo. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Na tunaona ya kwamba kutoka hapo dhambi zikaingia duniani. Hii version yangu ya Kizungu ilinifanya nitafakari na nisikie kucheka kidogo, especially verse 6 ya hiyo Genesis 3. Inasema hivi, nitajaribu kusoma kwa imani. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye. Hapo ndipo the lust of the flesh, the lust of the eye iliingia. Bwana asifiwe. Ilimuingia. Akasahau ile maagizo walikuwa wameambiwa na Mungu asikule hiyo tunda. Wakasikia uongo wa shetani. Shetani aliwaambia si hakika, I mean, Mungu hakusema msile, lakini kwa kweli Mungu alikuwa amewaambia wasile. Lakini saa zile hii nyoka ilikuwa inazungumzia Eve. Eve alishikwa na hiyo lust of the flesh, hiyo tamaa ya mwili, tamaa ya macho, akakuwa carried away with it. Na si tamaa ya macho ama ya mwili peke yake. Hapo pengine panasema ya kwamba tukiendelea tu still verse 6, kidogo hapo juu kidogo inasema ya kwamba that she saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye. That is the eye of the flesh, the lust of the flesh and the lust of the eye. Alafu hapo mbele kidogo inasema and also desirable for gaining wisdom. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nafsi yake kwa sababu ya kutaka atoshane na Mungu, aliambiwa utajua wema na ubaya kama Mungu. Nafsi yake ikafanya atake kuwa kama, ajue kama Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo panasema ya kwamba she took some of the fruit and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate. Bwana asifiwe. He ate the fruit. Sasa, I got a bit amused hapa. Nikaona ya kwamba napenda hawa wazee wawili sana. Mzee Ngaruiya simama na Mama Ngaruiya. Imagine these two lovely people wakiwa ndiye Adam na ndiye Eve. Ngaruiya ni Adam, Phyllis ni Eve. Nilikuwa na imagine, it's just a picture which came to my mind. Nikaona ya kwamba kama mzee Ngaruiya angekuwa mahali pale vile mimi namjua, Na Eve na Phyllis awe ndiye Eve. Hii nyoka ilikuwa inazungumza na Eve, haikuzungumza na Adam. In fact, if you read the scriptures, you'll just get it clear. That snake was talking to Eve. But according to my Bible, Adam was there next to her. Adam was just there next to her. Na Adam alikuwa anasikia hii maongeleo yote ikiendelea. Lakini sasa nilikuwa na imagine these loved people. Kama huyu mzee angekuwa Adam na huyu naye awe ni Eve Phyllis, vile najua huyu mzee Ngaruiya ange rebuke the snake.
Aiambie toka hapa. Mungu amesema tusile hii tunda, kwa hivyo toka. Angerebuke Phyllis, amwambie na wewe, si Mungu alisema tusikule hii tunda, eh? Usithubutu kuishika makula. Bwana asifiwe. Kaeni chini please. Thank you. Eh? Angewaambia ya kwamba Adam hajalikuwa na mamlaka. Eh? Sijui kwa nini alikaa tu hivi. Hakuzungumza, alikuja tu Eva kule hiyo tunda, akamuona na meza, eh?
Akamuumisha.
Akachukua ingine akamuumiza, naye tu ako hapo. Surely Adam, what was wrong with you? Praise the Lord. Praise Jesus. Lakini hiyo haijalishi, because God has a good plan for us. For this man ambaye alimuumba na mfano wake, alimuumba aishi na yeye milele na milele. And now it doesn't matter whether Adam ate that fruit, because God had a glorious plan of salvation. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise Jesus. Mungu ni mwema. Tukiendelea tunaona ya kwamba the lust of the flesh and the lust of the tamaa ya mwili na tamaa ya nafsi na tamaa ya macho ndio ilifanya binadamu kuanguka, kumwasi Mungu, akatoka katika wema wa Bwana. Na ingawa Bwana aliwatoa katika hiyo shamba ya Eden na wakaenda sasa kuishi maisha ambayo Mungu alisema waishi, ile ni kama sasa walilaaniwa, lakini aliwalaani na upendo. Bwana asifiwe. Na hakuwawacha kamwe. Praise the Lord. Praise Jesus. Nataka kusisitiza hivi, maisha yetu ya hii tunaishi maisha ya physical, worldly. We are in the world, my brother, my sister. Tuko katika dunia, lakini sisi si wa dunia. Eh? Tuko katika dunia hii, eh? Ili tujitayarishe katika maisha yajayo. How you live your life in this world is the one which will determine where you will go. Praise the Lord. So in this world, there is physical living and there is spiritual living. Bwana asifiwe. Unaweza kuamua utaishi maisha vile dunia inataka uishi, na unaweza kuamua utaishi vile Mungu anataka kuishi. Praise the Lord. Na hapo ndipo Adam and Eve walikosa mark. Eh? Because they decided to live according to the lies of the devil. Eh? So mpendwa, nataka kukuambia hivi. You either live physically for the world, you live godly, ama you choose to live for God. Bwana asifiwe. Uamue kama utaishi dunia vile inataka uishi, na tutaona vile dunia inataka kuishi ni mwili. Utaongozwa na mwili, utaongozwa na tamaa ya mwili, utaongozwa na tamaa ya nafsi yako, tamaa ya macho ndio itakuongoza ukichagua kuishi kulingana na vile dunia inataka. Bwana asifiwe. Ukiamua utamuishia Mungu, then you have to be obedient to God's will. Bwana asifiwe. Ni aidha uchague dunia ama uchague Mungu. It's either you are for God or you are against God. Bwana asifiwe. Hakuna hapo katikati, lakini dunia inataka kutuambia ya kwamba you can compromise a bit. Bwana asifiwe. Eh? Ati you can compromise a bit. Sasa inakuwa iko hapo mahali pa katikati. Eh? Lakini katika ulimwengu wa kiroho, kuishi katika kiroho, it is either two ways. It is either heaven or hell. Eh? It is either true or false. Bwana asifiwe. It is either utembee katika mwangaza ama utembee kwa giza. Lakini dunia inakuambia hivi, unaweza kutembea, unaweza kumwamini Mungu, eh? Umwamini Mungu na pengine ukue hapo katikati, unamwamini Mungu nusu nusu, eh? Na iko yule hamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna in between, in spiritual life, eh? It's either yes or no. Bwana asifiwe. It is either you choose God or you are not for God. Bwana asifiwe. Wacha nifafanue hii kidogo. Ni kama vile tunasema tall, taller, tallest. Eh? Ama good, better, worse. Hivyo ndivyo dunia inaangalia mambo yake in three dimensions. Bwana asifiwe. Eh? Lakini kwa Mungu it's either you are tall or short. Praise the Lord. It is either you are for him or not for him. Eh? It is either you are walking in the light or not walking in the light. You are walking in the light ama you are walking in darkness.
Praise the Lord. It is either unaongea uko kwa ukweli ama kwa uongo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. It is either yes or no. Hakuna hiyo ya kubembeleza ya katikati. Praise the Lord. Praise God. Sijui kama mnanipata. Nataka kusisitiza kwamba there is no in between. For God, it has to be him and him alone. And if it's not for him, then you are on the other side. Bwana asifiwe. Hakuna kucompromise. So it is the will of God that when we choose to live for him, we choose to live for him kabisa, bila kuwa na shauku, bila kuwa na tumambo twengine to hapo katikati. Hata neno linatuambia mahali pengine, you either be hot or cold. Kwa sababu ukiwa lukewarm utatemwa. Bwana asifiwe. Lukewarm hiyo ya katikati, hiyo ya kubembeleza. Mungu hataki hivyo. Anataka tukichagua ukweli iwe ni ukweli. Tukichagua ni we want to go to heaven, it is heaven or hell. Bwana asifiwe. So we have a choice. We have a choice to make. Sasa mimi nakuuliza, which side are you? Are you for God or are you anti-God? Are you against God or are you for God? Because mambo ni mawili. Lazima uchague Mungu ama shetani. Bwana asifiwe. Hakuna hiyo ya katikati. Nakumbuka tukiwa shule nilienda kanisa ya Catholic na walikuwa wanasema there is heaven, there is purgatory, there is hell. Praise the Lord. Praise the Lord. But that's not biblical. Bwana asifiwe. It is either heaven or hell. Praise the Lord. It is either you walk in the light or you walk in darkness. Praise the Lord. It is either you believe or not believe. Praise the Lord. It is either you choose Jesus or you choose the devil. Bwana apewe sifa. Hakuna kuyumbayumba hapo katikati. Praise the Lord. Praise Jesus. God is good and all the time. Yes, God is forever good. Na ikifika spiritual walk with God, you have to identify which spirit are you following? Because in the spiritual realm, matendo ya kidunia ama ya mwili inakuelekeza katika inakuelekeza hell. Bwana asifiwe. Na pia it is also spiritual. Vile nilianza kusema nikasema you are created you are a physical as well as spiritual being. So ukichoose hii side ya dunia, there is also a spiritual life ya hiyo mambo ya dunia ambayo itakuelekeza kuzimu. Ni kwa sababu shetani hata yeye ni spiritual. Praise the Lord. Na tukisoma katika First John ndio itatusaidia kufafanua. Even in the spirit, when you're walking in the spirit, you have to identify which spirit are you walking along with. Is it the spirit of light? Is it the spirit of darkness? You have to identify which spirit you are walking. Pastor wetu tusomee First John and chapter 4. First John and chapter 4 and verse, anza tu hapo verse what? Anza verse 1.
Waraka wa Yohana 4, nitaanzia mstari wa kwanza, inasema hivi: Wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwekwa duniani.
Amen and amen. Praise the Lord. Hapo tumeelewa. Even when you are walking in the spiritual walk with God, you must know which God you are walking with. There is that God of small g, eh? And there is that God of God capital. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ujue ni Mungu gani ambayo unafuata katika kiroho. Na tumeona hapo hata without so much explanation that the one who confesses, that the one who walks with Jesus, huyo ndiye anafuata mwangaza wa kweli na ndiye anafuata Mungu ambaye ni wa kweli. Bwana asifiwe. Ile roho ambayo ni Of darkness. Bwana asifiwe. Lakini sisi ambao tunamwamini Yesu tunafuata mwangaza na tunafuata Yesu. Bwana apewe sifa. Neno linatuambia kwamba that Jesus Christ is the way, the truth and the life. John 14:6, that there is no one, hakuna mtu yeyote ambaye ataurithi ufalme wa mbinguni bila kupitia Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni hakikisho kamili. Lazima kama unataka kuwalk a fulfilled spiritual walk with God, lazima uwe ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Hakuna shortcut. Praise the Lord. You have to be in Christ. Lazima uwe ndani ya Yesu Kristo. Lazima ukombolewe na Yesu Kristo ili ukaweza kuona ufalme wa mbinguni. Praise the Lord. It's only through Jesus Christ that God in heaven anatuangalia sisi tukiwa duniani. Bwana asifiwe. Mnajua sisi, with this generation, we are the generation of dispensation of grace. Mungu Baba, kizazi cha neema. Wale ambao walikuwa wanaishi during the Old Testament, they were living according to the law God had given Moses. Bwana asifiwe. Lakini mimi na wewe ambaye tuna live after Jesus Christ has died for us on the cross of Calvary. Bwana asifiwe. Sisi lazima Yesu Kristo awe ndani yetu ili tukaweza kuishi maisha ya kiroho ambayo itamfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nataka tuone ni nini hii tunashinda tukisema walking in the Spirit. Praise the Lord. And this lust of the flesh and lust of the eye and lust of our souls. Bwana asifiwe. Hii ambayo Adam na Eve ilifanya waanguke, hizo tamaa za mwili na tamaa za macho na tamaa za hizo ambazo zilifanya waanguke. Tukisoma Galatians chapter 5 and verse 19, tutaona hii tamaa ya mwili, hii tamaa ya macho ni nini, ni nini iko ndani yake? Worldliness inatuvutia na vitu gani? Alafu tutaona after that, pastor utasoma Galatians 5 and 22. Ndio tuone ili tuweze kutembea na Roho, Roho wa Mungu ndani ya Yesu Kristo. Ni nini ndani yake iko? Because these are two words, they are two spiritual words, na kila moja iko na dimension yake, iko na mambo yake. Bwana asifiwe. Pastor, tusome Galatians 5 and verse 19. Tuone tamaa za mwili ni nini.
Biblia inasema hivi Wagalatia 5:19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Praise God. There is no explanation to that, my sister, my brother. Hizo ndizo tamaa za mwili. Hizo ndizo tamaa ambazo ziko dunia, I mean, worldliness, eh? Hizo ndizo tamaa ambazo dunia ina attract watu wake, eh? Hizo ambazo tumesomewa pale. Zingine zina majina magumu lakini tunaelewa that the acts of the flesh are obvious: sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, rage, selfishness, ambition, vitu kama hizo, envy, hata drunkenness na mambo ya uchawi. Vitu kama hizo ndizo zina attract mtu ambaye anafuata dunia sana. Bwana asifiwe. Na hizo examples zingine hata ni so obvious, tunaona watu wale ambao hawamchi Mungu, watu wale ambao they have no godliness in them, hawajali Mungu, hawataki kusikia mambo ya Mungu, hiyo ndio maneno inawafuata.
Bwana asifiwe. Hizo ndizo tamaa za mwili, tamaa za dunia. Bwana asifiwe. Na tunajua mwisho wake ni wapi? Ni Jehenamu, ni hell. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfalme wa giza, mahali ambapo iko suffering forevermore. Na kwa sababu wataishi milele na milele, tuliumbwa tuishi milele na milele. Ukichagua hiyo side itakuwa everlasting torment. Bwana asifiwe. Pahali utachomeka, uchomeki, eh? Neno linatuambia mahali pengine, where you will be gnashing your teeth, eh? All the rest, because you are an eternal being. Utakuwa hivyo na hivyo milele na milele. Bwana asifiwe. Tuone, when you walk in the Spirit, there is something, I mean, when you walk in the Spirit of God, Jesus Christ being in you, it is so wonderful. Na tutasoma the fruit of the Spirit still in Galatians 5 and 22. Na tutakuwa kubarikiwa.
Wagalatia 5:22, neno la Mungu nasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Amen. Hallelujah.
Juu ya mambo haya kama haya hakuna sheria.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Sijui kama tunaona. Eh? Swali nilikuwa najiuliza mimi. Surely after all this, God has given us all this truth. Eh? Which side are you going to choose? Eh? Are you going to choose the world? Or are you going to choose living with Christ and walking with Him? And when you walk with Christ and His Spirit, utakuwa unatembea katika Roho, Roho wa Mungu, Roho wa mwangaza. Praise the Lord. Tumeona ya kwamba the fruit of the Spirit, ukitembea na Yesu, eh? Ukimkubali Yesu aje moyoni mwako, atawale maisha yako. He comes with a package. Bwana asifiwe. Eh? He comes with the Holy Spirit and He fills you with all those good things we have had there. That inasema hivi. Eh? But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Bwana asifiwe. Na hakuna shule utaenda mpendwa ufundishwe about, you know, those uongezewe as information and no, I mean as ufundishwe vile tunafundishwa kuandika hizi vitu, the fruit of the Spirit, you will only get them ukikubali Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yako. Eh? You cannot get them from school. You cannot get them from any college or university or wherever. It's only through accepting Jesus Christ to come into your life, wakuongoze, eh? Usikie neno lake, utii neno lake, utembee na yeye, na utakuwa unatembea na Roho. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Praise the Lord. Na ndiposa inasema hapo chini that against such things there is no law, because it's only Christ who can give you when you accept him as Lord and Savior of your life. Praise the Lord. So the choice is ours. Eh? Do we choose worldliness? Do we choose mambo ya dunia? Na hizo vitu zote tumesikia dunia inatuelekeza. Eh? Ama utachagua Yesu Kristo, eh? Ambaye alikufa msalabani kwa sababu yako, ili usiwe wa kupotea, lakini upate uzima wa milele na milele. Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa. Akisema vile amesema ndivyo ilivyo. So it's for me and you to make a choice. Eh? Which side do we want to be? Are you on the side of God? And ukumbuke ukiwa side ya Mungu, tukumbuke tukiwa side ya Mungu, lazima Yesu Kristo awe ndani yetu. Ni kwa sababu kama vile tumesoma hapo awali, Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima wa milele na milele, na hakuna ambaye atakauona ufalme wa Mungu isipokuwa ni kupitia kwa Yesu. So spiritual life we can only live when we are in Christ Jesus. Wengi wanasema wanampenda Mungu, na ni vizuri wanampenda Mungu, lakini ukiangalia matendo ambayo wanafanya, hailingani na hizi nini fruit of the Spirit, eh? Hao Watu wale wako hapo kando, eh? Wanajiweka kando, eh? They are there in the middle. He says he loves God. But then why doesn't he, kwa nini aishi maisha ambayo Bwana anataka aishi? Kwa nini atembei kama na mimi natembee na Roho, eh? Na amkiri Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Because hakuna shortcut. Eh? There is no other way. Eh? Jesus is the only way. He's the only way to our Father. He's the only way kutusaidia tutembee vizuri vile Mungu anataka tutembee katika Roho. Praise the Lord.
Amen.
Huyu mwingine anatembea katika mwili bado ataishi tu, lakini hell. Praise the Lord.
Amen.
Yule ameamua ataishi na Yesu na amtii Yesu kweli kweli. Iko mahali tulisoma kwa Biblia sometimes back. Pastor, tusomee. It was so nice even to hear. I think it was in John 8 and 31. Tusomee hapo mahali. 8.
Yohana 8 mstari wa 31 inasema hivi. Yohana 8 mstari wa 31 inasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Yes.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ni kweli. Huru. Praise the Lord, church. Praise the Lord. Praise Jesus. There is no other conviction we need. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake this time round. Akawaambia kwamba, I will paraphrase, si wale wanaita Yesu Yesu watapata ufalme wa mbinguni. Si wale wanaita Mungu Mungu watapata ufalme wa Mungu, lakini ni wale ambao wanamtii katika neno lake. Wote ambao wanamtii katika neno lake na wanafanya vile Yesu ametuambia tufanye katika neno lake, hao ndio watajua kweli, na kweli ambayo watajua itawaweka uhuru kweli. Bwana asifiwe. It is just a verse but it has four kwelis.
Amen.
Bwana asifiwe. Iko na four truths. Just one verse of the Bible and it is carrying truth, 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 truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye the truth. Yesu peke yake ndiye atatuelekeza kwa Mungu. Na hatuwezi kufika kwa Mungu ambaye alituumba kama hatutembei katika Roho. Na tumeona kutembea katika Roho ni nini. Wacha tu nisisitize kutembea katika Roho ni nini. Pengine mtu anashindwa na huyu mama, huyu shosho. Anasema kutembea na Roho, kutembea na Roho all the time. Wacheni ni quote these verses. You can go and read them in your own. That accepting to walk with Jesus Christ as Lord and Savior of your life, na Roho wake awe, of course ukiwa na Yesu ndani yako anakuja. Ukimkubalisha akuje, anakuja na anakuja na tunda lake. Lakini lazima uchochee uokovu wako. Bwana asifiwe. Lazima hizi fruit ambayo amekuwekea ndani yako uzichochee, ili ziamuke, uweze kufanya, uweze kuishi na kutembea vile Bwana anataka utembee, na uishi kulingana na vile Bwana anataka uishi. Praise the Lord. So the first thing, walking in the Spirit, my brother, my sister, you have to seek God's kingdom and God's righteousness first, and these other things will follow. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. You have to, unakumbuka Nicodemus, nimekumbuka Nicodemus. Nicodemus alipoendea Yesu usiku, alikuwa Mfarisi, alikuwa mwalimu wa dini. Aliambia Yesu, nitafanya nini ili nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia ya kwamba you have to be born again. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So in order for you to walk a spiritual life in Christ, ndio umpendeze Mungu, ndio urithi ufalme wa milele na milele na Yesu, you have to be born again. Bwana asifiwe. Akasema you have to be born of water and spirit. Praise the Lord. You have to be born, you have to accept Jesus Christ as Lord and Savior of your life. You have to be baptized in the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And when those things happen to you, unakuwa a new creation. Bwana asifiwe. Ya kale inaisha, unakuwa kiumbe kipya sasa katika Kristo. Bwana asifiwe. Mimi husema hivi, I've lived many years, lakini mimi Maisha yangu ilianza saa zile niliokoka. Eh? Me, I count my age. Eh? The age I have known the time I have known the Lord. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hapo ndipo nahisi nilianza kuishi. Bwana asifiwe. Ingawa nilikuwa religious, eh? Nilikuwa nampenda Mungu. Nilikuwa hapo katikati, unapenda Mungu, hutukani watu, huibi, eh? Lakini sikuwa na Yesu ndani ya moyo wangu, na ni vile mambo ya dini, mnaelewa vile nasema. Eh? Unafikiri you are righteous, eh? Because you love God, you go to church, you do not steal, eh? Hautukani watu, haufanyi mambo ingine inafanywa kule. But until Jesus came to my heart, eh? Ndio nilirealize, oh, what a hopeless, helpless sinner I was. Bwana asifiwe, without Christ. Praise the Lord. So we have to be born again. Vile Yesu aliambia Nicodemus. And being born again is total surrender to Jesus. Total commitment. Eh? Total submission. Eh? Kwa Yesu. Eh? Usiwe hapo katikati. Eh? Tumeona katika ufalme wa Mungu hakuna hiyo ya katikati. It is either yes or no. It's either heaven or hell. It's either dark or light. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo we have to seek the kingdom first. Because before you get born again, you have sought, lazima uwe umetafuta ufalme wa Mungu kwanza ndio upate kuokoka. Eh? Umkubali Yesu totally. Eh? Total submission, total surrender, total obedience. Bwana asifiwe. Ndio tunaangukanga wapendwa. Si kusema ati ukiokoka now you are holy of holies. Eh? There are times, kwa sababu uko duniani mpendwa, bado hujafika kule. Eh? Uko duniani. Lakini wakati unatereza, eh? Roho wa Mungu aliye ndani yako anakuquicken haraka sana. Unaamka na unafikiri dhambi zako, unaomba Mungu akusamehe na unaamka unaanza safari tena. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Praise the Lord. Siwezi ku overemphasize spiritual life without Jesus. It has to be with Jesus. Bwana asifiwe. Hakuna njia ingine, ni Yesu tu pekee. Na unajua neno la Bwana linasema when Jesus alienda juu mbinguni akaacha wanafunzi wake. Tunajua the history of wanafunzi wake. Wakiwa na Yesu hawako wanaonekana wana nguvu because Jesus was doing everything. Lakini wakati Yesu alienda juu na akateremsha Roho Mtakatifu, they had power like no other. Bwana asifiwe. Hata Petro ambaye alikuwa ambaye hakuwa na ujasiri, tunaona ya kwamba akiwa na Roho wa Mungu ndani yake, alisimama. That is in Acts 2, when the Holy Spirit came upon the disciples when they were in the upper house. Alijazwa na nguvu na akaanza kusema, kuhubiri Injili. Na tunaona wakati huo 3,000 people got saved. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Praise Jesus. Ukiwa na Yesu ndani yako, lazima uwe na hiyo tunda lake. Na lazima uwe unatenda matendo yake. Ni kwa sababu Roho wa Mungu aliye ndani yako ndio anakuongoza. Praise the Lord. Praise Jesus. Nafikiri it is beyond explanation. The word of God ndio inatueleza kabisa, na tunahukumika na tunajua ya kwamba hakuna kutembea kwa Roho bila Yesu. Lazima Yesu awe ndani yetu na sisi tuwe ndani yake na neno lake liwe ndani yetu. Tuwe tunatenda yale Bwana amesema tutende. Akisema tumpende, lazima tumpende na roho yetu yote ili tuweze kumpenda jirani yetu. Bwana asifiwe. Tukiwa na Yesu ndani yetu tutaweza kutembea, you know, the way God wants us to walk. Praise the Lord. We shall do God's will in our lives. Praise Jesus. Sasa kwa haraka haraka wacha niseme the advantages of walking in the Spirit. Praise the Lord. Number one advantage, manufaa. Sasa ile unatembea na Roho wa Mungu. Tumeona iko maroho zingine huko ambazo zinafuata mwili, lakini sisi hapa tunasisitiza walking in the Spirit with Jesus and his walking in the Spirit with Jesus. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So advantages za walking in the Spirit With Jesus. Number one, the presence of God is within you. Eh? Hebu imagine if the presence of God is within me. Kama vile ndugu Dominic alituambia Sunday, you just have to walk in the victory of the Lord. Bwana asifiwe. Utatembea ukijua wewe ni mshindi, ni kwa sababu yule aliye ndani yako ni mkuu. Praise the Lord. Praise Jesus. The joy of the Lord will be in your strength because the one who is in you is greater than the one that is in the world. Katika Timotheo ya kwanza, 1 Timothy and verse 6, 1 Timothy chapter 6 and verse 6 inatuambia kwamba kuwa na Mungu ndani yako inafanya uwe kutosheleka. Godliness, when you have godliness in you, you will be contented. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Utakuwa na hiyo jambo la kujua tu Mungu ako pamoja na wewe. Hakuna kufadhaika, ni kwa sababu Mungu ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Number two advantage. Of course utakuwa na Roho Mtakatifu ambaye atakuwa na kuhukumu wakati unaenda mrama. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And when you have God in you, then you have to walk like a lazima utembee kama mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu unajua unamwamini nani na unajua nani aliyo ndani yako. In fact, you'll be like a temple of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. You will be a temple of the Holy Spirit. Na hiyo tunapata katika 1 Corinthians and chapter 3 and verse 16. You will be a temple. Wewe mwenyewe utakuwa a temple of the Holy Spirit because the Holy Spirit also dwells in you. Praise the Lord. Praise the Lord. And when the Holy Spirit is dwelling in you, you'll be a person of prayer. Eh? Utasikia msukumo wa kuomba na kufunga. Bwana asifiwe. Utasikia na huo msukumo wa kusimama katika pengo. Kama vile hapa tunahisi hapana, lazima tuombee nchi yetu. Bwana asifiwe. Lazima tuombee all situations that God brings our way. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Praise Jesus. So we have the indwelling of the Holy Spirit in us who pushes us to pray and fast for situation that he brings our way. Bwana asifiwe. Tukitembea katika roho, tutakuwa watu wa kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa na jambo unamkimbilia Mungu kwanza. Eh? Because you know God is your Godfather. Eh? You will value God above everything else. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. You will depend and rely on God instead of relying on man. Praise the Lord. And because you depend and rely on God, utakuwa na hiyo fellowship na Mungu wako. Bwana asifiwe. Utakuwa na hiyo hamu, hata prayer time kanisani unahisi unataka tu kwenda, ukashiriki na wenzako, msifu, muabudu Mungu, mumuinue huyu Mungu. Ni kwa sababu you have that desire to have fellowship with God. Praise the Lord. Praise Jesus. Na namba hiyo ni namba ngapi? Namba 3. Namba 4, ukitembea katika roho. Tumeona Yesu unapompokea Yesu, the fruit of the Spirit is in you. Na unapozidi kuchochea the fruit of the Spirit in you. Hiyo tumeona love, joy, peace, patience, faithfulness, goodness, tolerance. Ukizidi kuchochea hizo, Mungu na yeye anakupatia karama zake. Bwana asifiwe. And he gives you the gifts of the Spirit.
Amen.
Praise the Lord. Na hizo gifts of the Spirit, Pastor utatusomea, they are in 1 Corinthians chapter 12 and verse 1 Corinthians chapter 12. Karama, gifts of the Holy Spirit. And you will only have the gifts of the Holy Spirit given by the Holy Spirit who lives, yule Roho wa Bwana anaishi ndani yako, atakupatia karama yake kama unatembea katika Roho, na kama unachochea that which is in you, ile Roho wa Bwana ameweka ndani yako.
The Bible says, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, bali hawezi kusema mtu kusema Yesu ni Bwana, isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Yes. Yule yule.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Yule yule.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Yes.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho ya yeye yule yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya
Yes. Neno la hekima. Neno la maarifa. Imani yule yule Roho. Gharama za kuponya, the gift of healing.
katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Yes. Yes.
Lakini hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Yeah. Amen. Amen. That one is self-explanatory. Ukichochea kile Roho wa Bwana ameweka ndani yako, utembee katika Roho. Eh? God is going to gift you. He's going to gift you through his Spirit. Eh? Na tumeona hizo karama zote ambazo utapatiwa. Na anapatia mtu kulingana na uwezo na kile anaona unaweza. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana asifiwe. Tuombeni Mungu atupatie karama zake. Bwana asifiwe. Ili kanisa la Bwana lipate kuinuka. Ili kanisa la Bwana tupate kumuinua huyu Mungu na kufanya kazi ambayo Bwana alituitia. Because I believe kila mtu katika nyumba ya Bwana uko na sehemu yako. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kila mtu ambaye ameokoka, ambaye anamwamini Yesu, ambaye anatamani kutembea katika Roho, Mungu, Roho Mtakatifu atampatia karama. It could be even encouraging people. Bwana asifiwe in the Lord. It could be serving, vile tumesikia. Kwa hivyo tujiweke nguvu na tusijione ni sisi ni wadhaifu. Tukiwa na Yesu ndani yetu, tukumbuke ya kwamba tunaye Mungu mkuu ambaye ni mweza yote, na ana kusudio la kila mtu afanye jambo katika nyumba lake. Unaweza kuwa mwombezi, unaweza kuwa pengine wewe ni unafagia, ama every little thing you do in the house of the Lord inakubalika mbele zake Bwana. Nikienda kumalizia, advantage ingine namba 5, utakuwa partaker of the Great Commission, ile tumepatiwa na Yesu. Yesu wakati alikuwa anapaa mbinguni, aliambia wanafunzi wake, akawabariki, akawanyoshea mikono, akawaambia waeneze hii injili kote duniani. So ukitembea katika Roho lazima ukue unaeneza hiyo injili, na si lazima uwe ati unasimama madhabahu. Tunaweza kueneza injili kwa njia nyingi. Vile tunajibehave huko nje, maongelezi yetu na matendo yetu itasema sana juu ya sisi kama ni waaminio wa Yesu. Bwana pewe sifa. Ya saba, tutakuwa co-workers na Yesu. Hiyo iko katika Romans 8. Utafanya kazi na Yesu. Kwa sababu umeitanishwa naye na ako ndani yako na wewe uko ndani yake. Kwa hivyo mtatembea sambamba, pamoja, step by step. Ukishindwa, ukilemewa, ni kwa sababu kwa wakati nyingine tunashindwa, tunalemewa, Yesu ako kando yako. Unamuita kila wakati na anakuwa wa kutusikia.
Last but not least, tunakuwa overcomers. Bwana asifiwe, washindi. Tunatembea na ushindi. Ni kwa sababu tunajua yule aliye ndani yetu ni mkuu. Na ingine ni tumaini letu inakuwa tu ni kwa Bwana. Hiyo nilikuwa nimesema hapo awali. We trust yetu, imani yetu inakuwa ni kwa Bwana tu. Na unajua huwezi kutembea katika roho bila imani. Bwana asifiwe. Imani is key. Imani is actually on top there. Imani, lazima uwe na imani. Ni kwa sababu mambo ya kiroho ni mambo huioni. Eh? Ni kuamini tu, naamini, unaamini na roho yako ati hivyo ndivyo ilivyo. Praise the Lord. Praise Jesus. And above all, tembea katika roho mpendwa. Tembea na Yesu. Eternal life is guaranteed. Bwana asifiwe. That one is for sure. That one has been guaranteed if we walk in the Spirit with Christ. Praise the Lord. Praise Jesus. Mungu atubariki. Mungu atuonekanie, tuwe watu wa kutamani kutembea katika roho. Ni kwa sababu hakika tukitembea katika roho vile neno limesema, ufalme wa mbinguni ni wetu wapendwa. Imagine yule ambaye anakosa kuchagua Mungu anachagua dunia. Hii dunia is so temporal. Mimi husema pale mimi nimebakisha maisha yangu, ninajua ni pa fupi kuliko pale nimetoka mpaka sasa. Praise the Lord. Praise the Lord. So even if I live to be 100 years, and hallelujah, I want to live to be 101. To be like that shosho we saw yesterday. You remember? The shosho who blessed us. Wacheni tu niseme hivi. Tulienda tukumsalimia Mama Phyllis. Phyllis, simama. Mama wa baraka jamani. Mama ambaye ameokoka. Tulienda ati tunamfariji. Ni yeye alitufariji zaidi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya Yesu ambaye ako ndani yake. Mketi mama. Thank you. Eh? We all want to live a long life and a productive life and a fulfilled life with Christ. Bwana asifiwe. But it is temporal, my sister, my brother. Even if I live 100 years, it will end. Now, if it ends, nitakuwa saidi gani jamani? Eh? Wacheni watu wafanye uamuzi. Wamfuate Yesu. Waishi katika roho na Yesu ili tukaurithi ufalme wa mbinguni. Neno linatuambia hivi, itakufaidi nini nipate yote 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 ya dunia? Eh? Nipate mambo yote mazuri mazuri ya dunia, and it is good. Eh? So long as Mungu nimemweka mbele kabisa. Eh? Tunataka kubarikiwa na tumeimba hapa tukasema baraka zitiririke. Eh? Hiyo wimbo imenibariki. Sasa nimesahau the words but I know. Eh? Ilikuwa inasema baraka za Mungu, wacheni tu niseme tukimuishia Mungu baraka zake zitatutiririkia. Bwana asifiwe. We need those blessings, but don't let the blessings overshadow the God who gives those blessings. Bwana asifiwe. Wacheni Mungu awe wa kwanza. Na akiwa wa kwanza, haya mambo mengine atatupatia. Yeye ni mwaminifu. Mungu wetu si binadamu. Akisema atakubariki kwa sababu unatenda mapenzi yake na wewe unatembea na yeye, he will do exactly that. So let us be people who walk in the Spirit, who trust in the Lord, who dependent on God, and who live in accordance to God's will, walking in the Spirit, and eternal life will be ours. May God bless us, and may God help us to walk in the Spirit all the days of our lives. Na kile Bwana ametuahidia uzima wa milele na milele tukitembea katika Roho, hakika atatuahidia. Kumbuka ya kwamba ya dunia inapita and it is temporal. Hata kama itapita ya dunia, ukumbuke roho yako itaishi milele. So it is you now and me to make a choice. Which side are we? Are we on the side of God or are we against God? Bwana asifiwe. Bwana atubariki.
Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake. Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu